A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu, kiigizo chetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nashukuru sana kuwepo katika kongamano hili ambalo nilitaarifiwa jana na nikaambiwa kwamba nitakutana na kina mama, lakini alhamdulillah nimekutana na kina mama na kina baba na vijana. Yote imeongezeka, ni kheri inshallah. Na mada ambayo niliombwa nihudhurishe na waandaaji ni kuhusiana na tathmini. Na wao walivyosema, walisema pamoja na kuwa tumechelewa kidogo, mwaka wa Kiislamu umeshaanza na sasa hivi tunakaribu kuumaliza mwezi wa Muharram, lakini si vibaya tukakumbushana kuhusiana na tathmini ya siku zilizopita kama Waislamu. Na mimi nikasema hadhir, inshallah nitajitahidi kuandaa kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala atanijalia kuweza kukifikisha katika kongamano hili. Ndugu zangu Waislamu, tunaposema tathmini katika lugha ya Kiswahili, maana yake ni kukipa kitu thamani. Tathmini ni kukipa kitu thamani. Lazima kile kitu kiwepo, na ili uweze kukipa thamani ni lazima kiwe na lengo au na kiwango kinachotakiwa kufikia. Ndio utasema hichi kitu thamani yake ni kadhaa, kutokana na kitu kipo na kina malengo yake. Sasa kwa ufupi, maana ya tathmini ni kujipa thamani wewe mwenyewe katika maisha yako. Je, maisha yako yana thamani? Na kama yana thamani, yana thamani kiasi gani? Na ni kipimo gani ambacho utatumia kuthaminisha maisha yako? Unapokwenda kununua kitu dukani, unatoa fedha kutokana na thamani ya kitu. Ukisema mimi nataka kilo moja ya sukari, utatoa fedha yako inailingana na kilo moja ya sukari. Lakini utaijuaje kwamba ile ni kilo moja ya sukari? Kuna mizani ambayo inapima kwamba hii ndio kilo moja. Kwa hiyo nipe hizo shilingi 3000, 4000 za kwako. Sasa sisi tunaposema tunatathmini maisha yetu, tunayapa thamani. Kipimo ni nini? Mizani ya thamani ya maisha yetu ni nini? Ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Aya katika aya muhimu sana kwenye Quran. Narudia tena, aya miongoni mwa aya muhimu sana katika Quran. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa'ada Allahu almu'minina walmu'minat, Mwenyezi Mungu amewaahidi Waislamu wanaume na Waislamu wanawake. Amewaahidi nini? Jannatun au jannatin tajri min tahtiha al-anhar, pepo ambazo mito inapita chini yake. Khalidina fiha, wataishi katika pepo hiyo milele. Wa masakina tayyibatan fi jannatin adnin, lakini amewaahidi vile vile makazi mazuri sana katika pepo hizo za Adni.
Akamalizia Mwenyezi Mungu kusema waridwanun minallahi akbar, lakini radhi za Mwenyezi Mungu ni kubwa. Dhalika huwa alfawzul adhim, huko ndiko kufaulu kuliko kuwa kukubwa. Ndugu zangu, katika aya hii Mwenyezi Mungu anasema ametuahidi sisi ni waumini, ametuahidi, amewaahidi waumini wanaume, amewaahidi waumini wanawake, atawaingiza katika pepo ambazo chini yake kunapita mito na makazi yaliyokuwa mazuri, wataishi humo ndani milele. Hizo ni ahadi ambazo Mwenyezi Mungu amewapa waumini, na mimi na wewe tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa watu watakaoingia katika pepo hizo. Semeni amin. Lakini Mwenyezi Mungu akamalizia akasema waridwanun minallahi akbar, lakini radhi za Mwenyezi Mungu ndio kubwa kuliko vyote hivyo. Sasa umuhimu wa aya hii na mada tunayoizungumzia ni kuipa thamani maisha yetu na kutoa kipimo kitachoonyesha je, maisha yetu yana thamani au hayana thamani. Kipimo ni radhi za Mwenyezi Mungu. Kumbe sisi hatuko hapa duniani kutafuta pepo, hatuko hapa duniani kujiepusha na moto, tuko hapa duniani kutafuta radhi za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, naihusia nafsi yangu na nawahusieni wote mliohudhuria hapa, weka kipimo chako katika maisha yako yote. Kila unachokifanya, je, ni kwa ajili ya radhi za Mwenyezi Mungu? Kama ndiyo, basi dhalika huwa alfawzul adhim, huko ndio kufaulu kulikokuwa kukubwa. Lakini kama unafanya kwa ajili ya kutafuta radhi za watu wengine pamoja na kumuudhi Mwenyezi Mungu, lakini ukiridhiwa na binadamu na watu na viongozi na nani, wewe inakuridhisha, uelewe dhalika huwa alkhusranu almubin, hiyo ndio hasara iliyokuwa kubwa, kwamba wewe unaishi hapa duniani kwa ajili ya kutafuta radhi za watu na wala sio Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hayuko katika hesabu zako. Kwa hiyo thamani ya maisha yetu itatambulika kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Thamani ya maisha yako itakuwa na thamani ukiwa lengo lako katika kila ukifanyacho ni kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini maisha yako yatakuwa ni zero, hayana thamani yoyote kama maisha yako hapa duniani ni kutafuta radhi za viumbe nje ya kutafuta radhi za nani? Za Muumba ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuko pamoja ndugu zangu Waislamu? Kila mama tuko pamoja inshallah. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuumba na ili tuweze kupata radhi zake, ametuumba na ametupa mtihani. Sisi kama waumini tunaishi katika mitihani mbalimbali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Quran, tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye katika mikono yake kuna ufalme, naye juu ya kila kitu ni muweza. Alladhi khalaqa almauta wal hayata, Mwenyezi Mungu ambaye ameumba umauti, ameumba na uhai. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili aweze kuwajaribu, ili aweze kuwapa mtihani ni nani miongoni mwenu mwenye amali iliyokuwa njema zaidi. Wa huwa al-azizul ghafur, na Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na mwenye kusamehe. Aya hii inaonyesha kazi yetu sisi hapa duniani. Tumeletwa hapa duniani kufanya nini? Tumeletwa hapa kujaribiwa. Hii ni sehemu ya mtihani. Ni nani miongoni mwetu atakayekuwa na matendo mazuri, sio matendo mengi, matendo mazuri ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakubali. Na wanachuoni wa Kiislamu wakasema Ili matendo yawe mazuri yanahitaji yawe na sharti mbili. Kwanza, ikhlas. Ikhlas maana yake ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, kwa maana kila unachokifanya ukifanye kwa ajili ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana ikhlas. Ya pili, almutabaa, ufanye matendo hayo mazuri kama ulivyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama Uislamu ulivyokufundisha. Hizo ndio sharti mbili za matendo yetu yakakubalika na yakaitwa ni matendo mazuri. Kwa hiyo tuelewe, ndugu zangu akina mama na wote mliohudhuria na kina baba, kwamba kuwepo kwetu katika mgongo wa ardhi ni mtihani. Tumeletwa kwa ajili ya kufanyiwa mtihani. Ni nani miongoni mwetu atakuwa na matendo yaliyokuwa mazuri zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na moja katika sharti ya matendo mazuri ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila tunachokifanya. Ndugu zangu Waislamu, ukiangalia kwa haraka haraka na ukitathmini maisha yetu kwa haraka haraka sana, hayahitaji elimu ya chuo kikuu wala elimu kubwa sana, yanahitaji tu kuwa na macho ya kuangalia, vile vile kuwa na uwezo wa kutafakari hali ya jamii yetu ikoje. Hali ya jamii yetu ipo kama hii aya inayokuja inavyosema. Mwenyezi Mungu anasema, iqtaraba linnasi hisabuhum, imekurubia kwa watu siku yao ya hisabu, imekurubia, iko karibu sana. Wa hum fi ghaflatin mu'ridun, lakini watu hao wako kwenye mghafala na wanapinga kwamba kuna siku watasimama mbele ya Mwenyezi Mungu. Ukichunguza kwa makini sana hali yetu sisi ilivyo sasa hivi Waislamu, tupo kwenye mghafala mkubwa sana, na ndio hii inakuja umuhimu wa mada hii ya kujitathmini. Iqtaraba linnasi hisabu, hesabu imekurubia, siku ya kusimama mbele ya Allah iko karibu. Anayesema maneno haya ni Mwenyezi Mungu, lakini sisi tuko kwenye mughafala, kama vile katika mgongo wa dunia tutaishi milele. Tuna mipango ya miaka 50, 60, 70, kama vile una mkataba na Mwenyezi Mungu, hata hiyo miaka 70 utakayeishi kwamba ni miaka mingi sana. Tumejisahau kwamba kuna siku ya hesabu tutasimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa bila kujitathmini huwezi kutoka katika mghafala huu, huwezi kuamka katika usingizi huu, kwa sababu dunia imetuzingira kila pembe. Ndugu zangu, pamoja na kuwa aya hii ilishuka kwa mushirikina wa Mecca, lakini kuna ushahidi kwamba inawahusu Waislamu vile vile. Aya hii iliposhuka, maswahaba wanatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahaba mmoja anamkuta kuna mwenzake anajenga height fence ya bustani yake. Akamsalimia akamwambia, akhi, nipe habari, umetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna ujumbe gani mpya umeshuka? Akamwambia, subhanallah, imeshuka aya inayosema iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, imekurubia siku ya kuhesabiwa kwa watu, lakini wao wapo katika mghafala, wanapinga. Yule bwana akatupa vifaa vyake vya ujenzi, akasema naendelea kujenga nini ukuta wangu huu? Sawa, hesabu imekaribia, wacha nikaendelee kufanya ibada nyingine. Pamoja na kuwa alichokuwa anakifanya sio kitu kibaya, lakini aliona kama anapoteza wakati. Hesabu imekaribia na mimi nipo katika mghafala, najenga bustani, najenga fensi ya dunia na nini, wachilia mbali, yani nikafanya vitu vingine vya kheri. Huu ndio ulikuwa ufahamu wa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na aya hii. Sasa mimi sisemi kwamba mwache mambo yenu ya kufanya mkashinde msikitini, la, sisemi hivyo. Ninachosema, utatokaje katika mghafala huu wa kujisahau na kuona kwamba kuna mkataba wa kuishi duniani milele na ukasahau kabisa mahusiano yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sababu dunia imetushika, dunia imetucontrol, inatuongoza, wakati dunia mbele ya Mwenyezi Mungu sio kitu chochote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, i'lamu, eleweni enyi watu, eleweni enyi waumini, Annama alhayatu dunya, hayakuwa maisha ya dunia, illa laibun, isipokuwa ni mchezo, walahwun, na upuuzi, wazinatun, na mapambo, watafakhurun bainakum, na kufaharishana baina yenu, watakathuru fil amwali wal aulad, na kujilimbikizia mali na kujikusanyia watoto. Dunia ni mambo haya matano ya kipuuzi kabisa, na hakuna hata mmoja humu ndani ambaye atakataa kwamba haya ndio mambo ya dunia. Laibun, mchezo tu; lahun, upuuzi; tafakhur, kufaharishana, huyu ana nini, wewe una kitu, wewe una kitu gani, kinapelekea kwenye kibri, inapelekea, ndio dunia ilivyo. Kupata watoto wengi, kuingia familia kubwa, kukusanya mali, kuwa tajiri sana, unamiliki vitu vingapi, ndio dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, na akatoa mfano akasema, kamathali ghaithin, mfano wake ni mfano wa mvua au shamba. A'jaba al-kufara nabatu, liliwafurahisha, limemfurahisha mkulima, shamba ambalo limepata mvua nzuri kabisa. Thumma yahiju fatarahu musfarran, kisha shamba linakauka mpaka linakuwa rangi ya njano. Thumma yakunu hutaman, kisha mimea inakuwa ni mabua. Wa fil akhirah adhabun shadid, lakini kumbukeni akhira kuna adhabu kubwa. Wa maghfiratun min Allah, lakini vile vile kuna msamaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wa ridwan, na radhi za Mwenyezi Mungu. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa maisha ya dunia. Hii ndio mulakhas wa aya nzima. Hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe yenye kupumbaza. Sasa starehe hii yenye kupumbaza ndio imetuingiza katika mughafala, mpaka mtu anasahau kutathmini maisha yake, ametoka wapi, anaenda wapi, Mwenyezi Mungu kamneemesha nini, anatakiwa afanye nini. Amekazania kupambania dunia ambaye Mwenyezi Mungu ameipa sifa tano za kipuuzi, lakini wewe unaiona ndio umefika na ndio mwisho wako, bila kujifanyia tathmini wewe mwenyewe ndani ya nafsi yako. Kusema kweli, siku ya hesabu itakuwa ni majuto. Ndugu zangu, dunia hii ambayo tunaiona tunaipa uzito mkubwa na ambaye imetuingiza katika mughafala mkubwa, Mwenyezi Mungu ametuibia siri nyingi sana zinazohusu dunia. Siku ambayo mwanadamu atafariki, ile siku amekata roho, anakwenda kuzikwa, maneno ya mwanzo atakayemwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qala rabbi irji'uni, Mwenyezi Mungu naomba nirejeshe hata siku moja tu. Haya ni maneno ya mtu yeyote aliyokata roho anakwenda kuzikwa atayatamka, hususan wale ambao wameishi katika dunia hii kwa mughafala, kwa kujisahau, kwa sababu sasa anaona, anayakini yale alikuwa akiyasikia ndio anayaona sasa kuanzia pale anapopelekwa kaburini. Hata idha jaa ahadahumul maut, Mwenyezi Mungu anasema mpaka pale ambapo mauti yanamwijia mmoja wenu. Qala rabbi irji'uni, atasema ewe Mwenyezi Mungu nirejeshe. Kwa nini? La'alli a'mal saliha, huenda nikienda nikafanya mazuri nilijisahau. La'alli a'mal salihan fima tarakt, huenda nikafanya mazuri katika yale niliyoyaacha, nilikuwa katika mghafala. Kalla, Mwenyezi Mungu anasema kamwe, innaha kalimatun huwa qailuha, ni neno tu analizungumza huyu mtu, anazungumza upuuzi tu. Wa min waraihim barzakhun ila yaumin yub'athun, siku hiyo ataingizwa katika maisha ya barzakh. Maisha ya barzakh ni maisha ya kaburini mpaka siku ya kufufuliwa. Hapewi hata sekunde moja. Aliishi katika dunia kwa mughafala, hakutathmini maisha yake, ameona uhalisia wakati yuko katika mwanandani, ndio anamuomba Mwenyezi Mungu nirejeshe hata kwa nusu siku tu nikafanye mema niliyokuwa nimeyaacha. Mwenyezi Mungu anasema kamwe hutopewa hiyo nafasi. Lakini baadaye ataulizwa, Kam labithtum fil ardi adada sinin, hivi umeishi ardhini miaka mingapi? Hii ni swali tunaulizwa wote. Wewe umeishi miaka 90, 95, watu wanakusifia mashallah na umri mrefu. Jibu utakalosema labithna yawman au ba'da yawm. Ewe Mwenyezi Mungu, ardhini mbona tumekaa siku moja, tena sio siku kamili, nusu siku tumekaa ardhini. Maisha yako yote utayahesabu kama ndoto ya nusu siku. Hii ndio dunia ndugu zangu ambayo tunaipa thamani kuliko akhera. Hii ndio dunia tuliyoikumbatia inayotuingiza katika mughafala mpaka tukamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tukaacha kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, bila shaka mtakubaliana na mimi, siku zinakwenda haraka sana, ni kama vile ndoto. Angalia watoto wetu wanavyokuwa, na ndio utajua wewe sasa hivi umekuwa mtu mzima. Juzi tulikuwa na mtoto mdogo, sasa hivi yuko form 4, mwingine yuko chuo. Hapo ndo utajua kwamba unakimbilia kaburini. Siku zinakwenda haraka, siku inapita kama dakika, mwezi unapita kama siku, mwaka yaliyotokea mwaka jana hatuyakumbuki hata kuyakumbuka kutokana na spidi ya muda. Na haya ndugu zangu Waislamu yalizungumzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ishara za kuonyesha kwamba tumefikia katika mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la taqumu saa, hakitasimama kiyama, hata yataqarabu zaman, mpaka zama zitakurubiana. Fatakunu sana kashahr, mwaka utakuwa ni sawasawa na mwezi. Wayakunu shahr kaljumaa, na mwezi utakuwa ni sawasawa na wiki. Watakunu aljumaa kalyawm, na wiki itakuwa ni kama siku. Wayakunu alyawm kasaa, na siku itakuwa kama saa moja tu. Watakunu saa kahtiraqi safa, na saa itakuwa ni sawasawa na mtu kuchomwa tu na kisindano kidogo hivi. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam karne 14 zilizopita. Leo kila unaizungumza naye anakuambia siku zinakwenda haraka. Juzi tu ilikuwa Ijumaa, juzi tu ilikuwa Muharram, juzi ilikuwa Ramadhani, juzi ilikuwa nini? Siku zinakwenda spidi kubwa. Hii yote ni ishara Mwenyezi Mungu anatuletea, ima katika ihsasi zetu au katika uhalisia kwamba siku zimekaribia. Wewe mwanadamu jitathmini, dunia sio mahali pa kudumu, ni sehemu ya kupita. Angalia akhira yako. Haya yote ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kujitathmini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alipoulizwa kuhusiana na maisha ya dunia, alisema mali wa mali dunia, mimi nini na dunia hii? Ma ana fi dunia illa karakib, mimi sikuwa hapa duniani isipokuwa kama msafiri. Istadhalla tahta shajara, amechoka kwenye safari yake akasema ngoja nijipumzishe chini ya mti. Thumma raha wa tarakaha, kisha baada ya kukaa chini ya mti kidogo akauacha ule kivuli cha mti akaondoka zake. Kwa hiyo dunia ni sawasawa na huu mti aliojipumzisha. Safari yake ni ndefu, sehemu ndogo ya kujipumzisha ni katika huu mti. Kwa hiyo dunia ni sehemu ndogo sana katika safari ya mwanadamu. Safari zote za mwanadamu, sehemu yenye maisha mafupi sana ni duniani, lakini sehemu zingine zote kaburini, watu wanakaa miaka maelfu kabla hawajafufuliwa. Alafu wakifufuliwa wanasimama miaka maelfu wakati wakihesabiwa, alafu ndio wanahukumiwa mtu kwenda motoni au kwenda peponi, ndio wanaishi milele. Kwa hiyo safari fupi katika zote ni safari ya dunia, ambayo mimi na wewe ndugu yangu Muislamu ndio tunaiona muhimu kuliko zote, wakati muhimu ni zile zilizoko mbele yetu. Umuhimu wa kutathmini maisha yetu. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu anasema, ad-dunya saa, dunia ndugu zangu ni dakika. Faj'alha taa, basi jalie hiyo dakika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wan nafsu tamaa, na nafsi imeumbiwa kutamani. Awidha alqanaa, basi izoeshe nafsi yako kukinai. Haya ni maneno ya Ali ibn Abi Talib. Dunia ni saa, Basi itumie dakika hiyo katika kufanya nini? Kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika moja vile vile aya muhimu sana ya kutuzindua ambayo tunazisoma lakini tunazipita bila mazingatio, anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullah, mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala, muogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waltanzur nafsu, na kila nafsi iangalie, ma qaddamat lighadin, imetanguliza nini kwa ajili ya kesho. Subhanallah. Nirudie tena, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullah, mcheni Mola wenu. Waltanzur nafsun, na kila nafsi iangalie, ma qaddamat lighadin, imetanguliza nini kesho. Wattaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu. Inna Allaha khabirun bima ta'malun. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu ana habari zote ya yale ambayo nyinyi mnayafanya, anazo habari zote, hafichikani na kitu chochote. Na akatwambia wala takunu, wala msiwe nyinyi Waislamu, kalladhina nasullaha, mfano wa wale watu waliomsahau Mwenyezi Mungu, wameingia katika mghafala wakamsahau Mwenyezi Mungu kabisa kama yuko. Fa ansahum anfusahum, matokeo yake Mwenyezi Mungu akawasahaulisha nafsi zao, wakaingia katika mghafala, wakawa hawana uwezo wa kujitathmini. Ulaika humul fasiqun, watu hao ndio mafasik. Ndugu zangu, aya hii nzito ina uzindushi mkubwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi Waislamu. Ni lazima aya hii ituzindue, tutoke katika mughafala, tujitathmini maisha yetu. Bado tuna uhai, bado mioyo yetu inadunda, bado tunapumua, hatujafikia katika stage ya kuingizwa kwenye mwanandani tukaomba Mwenyezi Mungu aturudishe kwenye mgongo wa ardhi tumfanyie wema hata kidogo. Bado tuna rasilimali ya uhai, tuitumie kila dakika kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mtu anajua katika nafsi yake, anajitathmini yaliyomo katika nafsi yake. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu anasema yauma yab'athuhumullahu jami'an, siku ambayo Mwenyezi Mungu atawafufua watu wote kutoka makaburini, wote. Fayunabbiuhum bima amilu, kisha atawaeleza, atawazindua sasa waliokuwa wakiyafanya katika mgongo wa dunia. Ahsahu Allahu, Mwenyezi Mungu amedhibiti, tena kwa takwimu, kwa statistics, ihsa kama inavyofanyika sensa, amedhibiti kile ulichokuwa ukikifanya, muda, dakika, umerudia mara ngapi, amedhibiti kwa kila kitu. Ahsahu Allah, Mwenyezi Mungu amekidhibiti. Wanasuhu, lakini mimi na wewe tumesahau kama tulifanya. Wallahu ala kulli shay'in shahid, Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni shahidi, anashuhudilisha kila ulichokifanya, kiwe ni kizuri, kiwe ni kibaya, kiko Mwenyezi Mungu atakidhihirisha. Sasa uko umuhimu wa kujitathmini kabla ya kuumbuliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema yaumaidhin yasduru nnasu ashtatan, siku hiyo ya hesabu watatolewa watu makundi kwa makundi. Liyurau a'malahum, ili waonyeshwe matendo yao walioyafanya. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, yeyote yule atakayefanya kitu kidogo kama sisimizi cha kheri, yara, ataonyeshwa ulikifanya hichi kitu, ulitabasamu katika uso wa ndugu yako, kheri hii hapa. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na yeyote yule atakayefanya kitu kidogo kama sisimizi cha shari ataonyeshwa. Ulimkunjia mdomo ndugu yako alipoondoka, Wewe umekunja mdomo, hujatamka kitu chochote, unaonyeshwa shari ulioifanya. Chochote ulichokifanya utaonyeshwa. Sasa haya ni maneno ya muumba wetu aliyetuumba, anatuzindua siku hiyo tutakayesimama mbele yake. Ni muda wa mimi na wewe kufanya tathmini, tutakayokwenda kuyaona kule yawe ya kheri, yawe mazuri. Hata kama kuna mabaya tumeyafanya, tumeyaombea istighfar kwa Mwenyezi Mungu ametusamehe. Ndio maana ya kujitathmini. Wewe ni mwanadamu, lazima ukosee, lakini unapokosea unatakiwa ufanye nini? Lazima utubu, ulete istighfar, uweke ahadi ya kutorudia, na Mwenyezi Mungu anayafuta yale uliyoyafanya. Unakuta yote unayaona ni ya kufurahisha. Ndio lengo la tathmini. Kila mtu anatathmini yale makosa ambayo ameyafanya katika mgongo wa ardhi, ili siku hiyo ya hesabu iwe nyepesi hesabu yake. Tuko pamoja ndugu zangu Waislamu? Aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, siku ambayo, siku hiyo ya hesabu, kila nafsi itakuta kile ilichokifanya katika khairi kimehudhurishwa. Wa ma amilat min su, na kile ilichokifanya katika maovu muhdaran, kimehudhurishwa. Tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukumullahu nafsa, na Mwenyezi Mungu anawatahadharisheni kuhusiana na nafsi yake. Wallahu raufun bil ibad, lakini vile vile Mwenyezi Mungu ni mpole kwa waja wake, mwenye kusamehe waja wake. Hizi ni tahadhari zote Allah anatuzindua tusiingie katika mughafala wa maisha, bali tufanye tathmini na tuone maeneo tuliyokosea ili tuweze kuzinduka. Ndugu zangu, tathmini katika Uislamu inaitwa muhasabatu nafs. Muhasabatu nafs, kujihesabu, kujitathmini katika nafsi yako, kujipigia hesabu katika nafsi yako. Mabaya mangapi, mazuri mangapi? Kama mabaya yamezidi, nitayapunguza vipi? Kama mazuri madogo, nitayaongeza vipi? Ndio maana ya muhasaba. Unajifanyia uhasibu wewe mwenyewe, unajiaudit matendo yako, mahesabu mwenyewe. Nimezidi, unajijua kwa sababu jamani, mimi naye nimezidi. Kama ni mambo ya umbea, nimezidi jamani, mimi ni mbea kweli kweli, najijua sasa. Siwezi kukaa na siri ya mtu, inaniwashawasha. Sawa, punguza. Tabia zetu tunazifahamu sisi wenyewe, na kila mtu anajua ndani ya nafsi yake kuna vitu vimo, kama havijui basi vinasemwa na watu wanavisikia. Punguza. Ndio maana ya muhasaba, kujihesabu na kupunguza maovu, kuzidisha taa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, nafsi zetu hizi zilizopo katika miili yetu tunaziendekeza sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu alivyoiumba nafsi ameionyesha njia. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe utaiendekeza iingie katika maasi au utaisafisha iweze kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu kwenye Quran ameapa mara 11. Wanachuoni wanasema hakuna aya iliyokuwa na viapo vingi kuliko aya hii inayozungumzia nafsi, kuonyesha umuhimu wa jambo hilo. Mwenyezi Mungu anasemaje? Wote mmehifadhi, inawezekana. Washamsi wa duhaha, na apa kwa jua na mwanga wake. Kiapo cha kwanza, viapo viwili hapo. Ameapa kwa jua na mwanga wake. Walqamari idha talaha, na mwezi unavyofuatia. Wanahari idha jallaha, na mchana unaposambaa, unapoangaza. Wallaili idha yakhshaha, na kiza na usiku unapoingia. Wassamaa wama banaha, na apa kwa mbingu na aliyeziumba. Wal ardi wama tahaha, na apa kwa ardhi na aliyoisambaza ile ardhi, aliyoikunjua ile ardhi. Wa nafsin wama sawaha, na apa kwa nafsi na aliyeiumba nafsi hiyo. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, akaielekeza hiyo nafsi uovu wake na ucha Mungu wake. Haya maneno ya mwisho sasa ambayo Mwenyezi Mungu ameapia, anasema qad aflaha man zakkaha, hakika amefaulu atakayeitakasa nafsi yake. Wa kad khaba, na amekula hasara, ameangukia pua, man dassaha, atakayeiendekeza nafsi yake.
Qad aflaha man zakkaha, amefaulu atakayeitakasa nafsi. Kutakasa nafsi ni kufanya tathmini, kufanya muhasabati nafsi, ukakaa peke yako sehemu ya ukimya, ukakumbuka, ukajitathmini wewe mwenyewe kama Muislamu, ni mambo mangapi mabaya unayoyafanya, na ukamwomba Mwenyezi Mungu msaada akusaidie uachane nayo, na ni mambo mangapi mazuri ya kuyafanya umeyaacha, huyafanyi, ni yapo katika uwezo wako, na ukamwomba Mwenyezi Mungu akusaidie uanze kuyafanya. Hiyo ndo muhasaba, hiyo ndo kuitakasa nafsi, sio kuiosha kwenye maji. Ni kufanya tathmini wewe mwenyewe na kutoa maamuzi mazito ya kubadilika kutoka katika hali ulionayo ambayo hairidhishi kwenda katika hali inayoridhisha. Mwenyezi Mungu ameapa mara 11 na mwisho akasema amefaulu atakayefanya tathmini ya kuitakasa nafsi yake, na amekula hasara atakayeiendekeza nafsi yake na kuifuata kila inachotaka anafanya, amekula hasara. Kwa hiyo ndugu zangu, tathmini katika maisha yetu ni jambo la msingi kwa kila Muislamu. Kinyume cha hivyo, tutakuja kujikuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni watu ambao tunasaga meno. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alkayisu man dana nafsahu. Alkayis, mtu mwenye akili, mtu mwenye busara, man dana nafsahu ni yule ambaye anaituhumu nafsi yake, sio anaisifia, anaituhumu. Nafsi yangu hapana bwana, bado kuna vitu vingi sifanyi, bado sisimami usiku kuswali, bado sitoi sadaka, bado sivai hijabu inavyotakikana, bado naacha swala za faradhi, bado anaituhumu nafsi yake. Kais, sio anaisifu. Mwenye akili anaangalia madhaifu yaliyopo katika nafsi yao. Wala ajiz wa amila lima ba'da almaut, lakini akafanya yale yaliyokuwa baada ya umauti. Wala ajiz man atba'a nafsahu hawaha, na mtu hohehahe, mbovu, lele mama, sijui mvivu, sawa, ni yule ambaye anafuata matamanio ya nafsi yake. Watamanna ala Allah, lakini ana matamanio kwa Mwenyezi Mungu, yani anafanya anavyotaka, lakini sasa Mungu atatusamehe bwana. Ndio mfano wa wale wanaosengenya sasa, lakini Mungu atusamehe. Hiyo ndio tamaa ambazo hazina. Sasa Mungu atakusamehe vipi? Ushasengenya wewe, Mungu akusamehe vipi? Unakuwa na matamanio hewa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ni ajiz, ni mtu ambaye ameshindwa kabisa. Lakini mwenye akili ni yule ambaye anaituhumu nafsi yake na anachukua hatua za kubadilika. Na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anasema maneno yake muhimu sana, wengine wanafikiria kama ni hadithi, lakini sio hadithi. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihesabuni nafsi zenu, ndio tathmini hiyo, kabla hamjahesabiwa. Wazinu anfusakum, zipeni uzito nafsi zenu, zipimeni, kabla antuzan, kabla hazijaingizwa katika mizani. Wataahabu lil'ardi al-akbar, jiandaeni siku ya lile onyesho kubwa ambao watu watasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Man la ala man la tukhfa alayhi a'malukum, siku ambayo mtasimama kwa Mwenyezi Mungu ambaye hafichikani na matendo yenu. Na kisha akasoma maneno yanayosema yaumaidhin tu'raduna la takhfa minkum khafia, siku hiyo mtaonyeshwa vitu vyote, hakuna kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala atakificha. Ndugu zangu, tukiendelea kujitathmini nafsi zetu, tujitathmini katika maeneo magani? Maeneo mangapi? Kwanza tutathmini, je, tunamfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu aliyetuumba? Na kama tunamfahamu, tunamfahamu vipi? Uwezo wake, nguvu zake, sifa zake. Hichi ni kitu muhimu sana, kwa sababu kama humfahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio useme tu Mwenyezi Mungu yupo bwana. Unamfahamu Mwenyezi Mungu? Unaelewa sifa zake? Unaelewa fadhila zake kwako? Unaelewa adhabu zake? Unaelewa rahma zake? Unamfahamu Mwenyezi Mungu? Hili jambo la msingi sana. Kwanza kumfahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukimfahamu Mwenyezi Mungu inavyotakikana, huwezi kuwa na shirki. Tatizo la shirki iliyoenea kwenye jamii yetu ni kutomuelewa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shirki, ziko shirki nyingi sana na nyinyi mnazifahamu nyingi sana. Kumpa binadamu mwenzako uwezo ambao ni uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ambaye yule bwana usifanyie mchezo yule, anaweza akakupoteza kwenye mgongo wa ardhi, mchawi sana yule. Shampa mtu binadamu mwenzako uwezo wa kumuua mtu. Mtu hana uwezo wa kuua mtu. Hakuna mtu ana uwezo wa kukudhuru isipokuwa kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa kutomuelewa Mwenyezi Mungu ndio shirki inaenea katika jamii yetu. Masuala ya mahirizi, sio watoto, sio kuwafanyia nini, uchawi, waganga wa kienyeji, sijui na nini, yote yanatokana na nini? Kutotambua uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukitambua uwezo wa Mwenyezi Mungu, haya maradhi yote ya shirki na yanayotokana na shirki yatakuwa hayapo. Shirki kubwa, shirki ndogo. Aidha, maradhi ya nyoyo, tutathmini nyoyo zetu. Tunafahamu sisi moyo ndio kiungo muhimu sana katika mwili wa mwanadamu. Maasi yote yanatokana na moyo. Tathmini moyo wako, uangalie, uingize katika x-ray moyo wako, ujue maradhi gani yako ndani mule ndani. Sio wewe peleke hospitali, wewe mwenyewe ni daktari, wewe mwenyewe mpimaji, unajua kila kitu. Chukua moyo wako uingize ndani ya x-ray, kuna maradhi gani? Kama kuna hasad, husda, ni maradhi hayo, huhitaji daktari. Unajua unasema kweli mimi bwana sipendi kuona kheri kwa watu wengine, roho inaniuma sana. Yaani nikiona jirani yangu kaongeza kitu ndani silali usiku, nikimwona sijui fulani kapanda cheo, na ukishaona una kitu kama hicho, moyo wako umeingizwa katika x-ray, umejua huo ni ugonjwa, utauachaje? Unaweza ukauacha. Jitathmini, jitathmini moyo wako. Kama una husda, ukishakuwa na husda inakupelekea katika fitna. Mtu anapomuhusudu mwingine huwa haumii yeye peke yake, inamuumiza. Alafu mwisho anaona kusema, unajua hata ile gari ile kakopeshwa tu. Sawa eh? Yaani sasa unatafuta kupunguza thamani ya ile kitu ambacho anacho. Hata ile nyumba kajenga ile, kakopa benki, riba. Uongo mtupu. Mtu kahangaika, akapika vitumbua, akafanya nini, kaingia kwenye upatu, sio kwa nini mpaka akajenga nyumba yake. Lakini wewe kwa sababu una husda umeshindwa, imekuuma, ukasema sasa ngoja nianze kufitinisha. Unaingiza maneno ya kuchafua kuonyesha kwamba hana lolote yule. Kwa hiyo ugonjwa mmoja unakupelekea katika ugonjwa mwingine, unakupelekea katika ugonjwa mwingine. Ukiwahi kutibu ugonjwa mmoja hautaenea katika moyo wako wote. Chuki, kumchukia tu mtu bila sababu yoyote. Kibri, mtu kujiona yeye ni bora kuliko watu wengine wote. Yaani yeye ni bora, anajiweka mwenyewe, amejipa daraja mwenyewe kwamba mimi ndio mimi, yani nikisema lazima nisikilizwe, mimi hakuna kama mimi. Kibri, haya ni maradhi ya moyo ambayo kila mtu anayafahamu, anayajua kabisa ndani ya nafsi yake. Jitathmini, tibu haya maradhi, la sivyo yatakupeleka pabaya. Badilika taratibu. Tujitathmini ndugu zangu katika faradhi na hususan katika swala tano. Jitathmini katika maisha yako. Sema kwamba jitathmini mwaka uliopita na mwaka huu, jitathmini kuanzia sasa hivi. Wewe si Muislamu, swala tano si faradhi? Kwa mwanamume si wajibu kwenda msikitini kuswali jamaa? Kwa mwanamke kuswalia nyumbani na kwenda msikitini sio vibaya? Jitathmini, hizi swala tano naziswali au naswali mbili alafu tatu nakuja kuswali usiku au swali kabisa au naswali Ijumaa tu. Chukua hatua kwamba siswali kabisa, sasa hivi naanza kuswali zote. Na swali kidogo, nitaswalije kabisa kamili? Jitathmini. Jitathmini katika sunna mbalimbali ambazo zimehimizwa. Kama faradhi zote unaziswali, je, sunna qiyamul lail, unaamka usiku kwa swali? Jitathmini. Kama hufanyi, utaanza lini? Unapunguza madhaifu, unakuza maeneo ambayo utapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutathmini Matamshi yetu na matamko yetu, je, tunayoyaongea tunayaongea yanamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tunapokutana katika vikao vyetu, maskani vyetu, akina mama kwenye vikao vyenu, kwenye harusi, kwenye misiba, sijui kwenye nini, yale mnayoyazungumza yanamridhisha Mwenyezi Mungu? Ndio mizani yetu ya kipimo tulisema mwanzo wa mada. Yanamridhisha Mwenyezi Mungu? Jitathminini, kila mtu ajitathmini. Kuna mwingine akifika kwenye mazungumzo, yeye hajui kuzungumza vitu vya maana, ni kuzungumza watu na matukio yao, na mpaka watu wanamjua, yani fulani hajakuja leo, kikao kinogi leo, taarifa za mjini anazo zote. Fulani kafanya hivi, fulani kaachika, fulani kapigwa, amejifungua mtoto sio riziki, sijui alifanya hivi, sijui alifanya kitu gani, na hivi na hivi, na anazo zote, anazungumza. Ndio mazungumzo yake, kufuatilia mambo ya watu. Jitathmini kama uko hivyo, hiyo sio tabia nzuri. Min husni islami almar'u tarkuhu ma la yani, ubora wa Uislamu wa mtu ni kutojihusisha na mambo yasiyomhusu. Shika ya kwako. Kwa hiyo tujitathmini katika tunayoyazungumza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innal abda la yatakallam bil kalima min ridwanillah, hakika mja anaweza akazungumza neno tu, lakini neno lile likawa ni kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La yulqa laha balan, hana habari na lile neno, amezungumza tu, lakini neno zuri. Yarfa'u Allahu biha darajat, Mwenyezi Mungu kwa neno lile tu atamnyanyua daraja juu kabisa. Amezungumza neno zuri tu ambalo yeye mwenyewe hajalipa umuhimu wote, lakini Mwenyezi Mungu amelichukulia na mnyanyua daraja na daraja. Wa innal abda, lakini kuna mja mwingine, la yatakallam bil kalima, ataongea neno min sukhtillah, ambalo litamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La yulqi laha balan, huyo alozungumza wala halijali wala halithamini, halina umuhimu. Yahwi biha fi jahannam, neno lile moja litamuingiza katika moto wa jahannam. Ndugu zangu, ni hatari sana. Mfano, tuwe mfano mdogo. Siku hizi kuna simu za mkononi hizi, watu kwenye magrupu ya WhatsApp, sijui wako kwenye Instagram, sijui kwenye TikTok, sijui kwenye nini, kwa wale wenye kutumia. Zinatumiwa na maelfu ya watu. Unaweza ukazungumza neno moja zuri tu, zuri moja tu, kwenye TikTok au kwenye WhatsApp, lenye kujenga, likaenda kwenye magrupu, likaenda watu wakalipenda, wakashare, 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 watu wakafika milioni 2. Wewe hata habari huna kama kuna watu milioni 2 wanatumia neno lako la zuri ulilozungumza. Mwenyezi Mungu hasahau wala kila jema atakuonyesha. Kwa hiyo kila analolifanyia kazi lile neno unapata thawabu. Siku unakuja kuonyeshwa mzigo wa thawabu milima kwa milima. Sasa Mwenyezi Mungu imetoka wapi? Anakuambia lile neno ulilozungumza limeenea, limewanufaisha watu. Haya, sasa njoo yule ambaye ametoa umbea kwenye simu, neno la hovyo, amepiga picha ya hovyo, amezungumza matusi, amekwenda kwenye TikTok, sijui ametoa mipasho, sijui amesema nini, imezagaa kwa watu milioni 1. Wewe huku unasema astaghfirullah, kule watu wengine wanayatumia yale maneno. Unakuta mzigo wa madhambi. Jamani, neno moja dogo tu limekupeleka katika moto wa jahannam, wamelizungumza watu milioni 2 hilo neno. Kwa hiyo tutathmini maneno yetu na ndimi zetu, tunazungumza kitu gani? Hivi ni vitu vya msingi ndugu zangu. Kingine, karibu namaliza, tutathmini marafiki zetu. Hakuna watu wanaopotosha watu wengine kama marafiki, na hakuna watu wanaoongoa watu wengine kama marafiki. Wewe uko na nani? Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almaru ala dini khalilihi, mtu yupo katika dini ya rafiki yake. Falyanzur man yukhalil, basi ajue nani rafiki yake. Na Umar anasema niambie nani rafiki yako, nitakwambia wewe nani. Ukitaka nikwambie wewe ni nani, niambie rafiki yako ni nani. Ukiniambia wewe, nakwambia wewe mtu mzuri. Ukiniambia wewe, nakwambia wewe mtu mbaya, na kuhukumu wewe kutokana na urafiki ulionao yule mtu. Sasa tutathmini marafiki wanaotuzunguka ni watu wa aina gani. Kama ni marafiki wanaotuzindua kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kufanya mambo ya kheri, kutoa sadaka, kwenda kufanya dawa, kwenda kufanya nini, hao ndio marafiki wa kheri, ndio shikamana nao hao. Kama ni marafiki ambao wanakujaza tu maisha ya dunia, sijui vitenge gani vipya vimetoka, sijui kuna vijora vya aina gani, sijui kuna rusha roho iko wapi sasa hivi na nini, hao sio marafiki, achana nao mara moja, kwa sababu watakuvuta, watakuingiza, watakutoa katika njia iliyonyooka. Huu ni wito Wa Waislamu kufanya urafiki wao kwa wao, kufanya urafiki kwa wale wenye msimamo mzuri wa dini. Hata watoto wao wakawa wanakaa pamoja, una uhakika kwamba wataeleka katika misingi miduni. Kwa hiyo ni vizuri kutathmini ni nani tunaowafanya marafiki zetu na watu wetu wa karibu. Ukishamwona mtu wa dunia ameshikamana dunia, ameikumbatia dunia, yeye anazungumzia tu duniani kama ataishi milele, taratibu, wala usimfukuze, taratibu unajitoa. Kila unajitoa taratibu, mwisho wa siku unabakia salamu alaikum wa alaikum salam, kwisha kazi. Kwa sababu atakupotosha. Kama kuna uwezo wa kumkinaisha akahama ni vizuri, kama huna uwezo huo achana naye. Kwa hiyo tutathmini kina nani tunawafanya marafiki zetu. Lakini jingine tutathmini tunatumiaje muda wetu. Muda, ndugu zangu, ndio rasilimali tulionayo. Tumeona ile aya siku ya sakarati mautu, mtu ameshakufa anatamani apewe nusu siku, dakika, arudi alete tu adhkar. Mwingine anataka arudi tu atoe sadaka alafu afe tena, hapewi nafasi hiyo. Sisi tunayo nafasi, tuna muda, rasilimali yetu ni muda tulionao, tutumie vizuri muda wetu, tusipoteze muda katika vitu ambavyo havina maana. Twende katika madarsa, tusome, tathmini muda wako ili baadaye uweze kupata elimu ya kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, mada yetu ilikuwa inazungumzia almuhasaba, kujihesabu, kujitathmini. Hii ni ibada miongoni mwa ibada muhimu sana ambaye mimi na wewe tunapaswa tupate muda kabisa. Kaa peke yako, tathmini maisha yako. Kama una miaka 40, umebakiza miaka mingapi katika mgongo wa ardhi? Kama una miaka 50, umebakiza miaka mingapi? Umebakiza miaka 10. Umri wa Waislamu miaka 60. Ukiongezewa maana yake umepewa tu ofa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama una miaka 40 ni miaka 20 imebaki, unaitumiaje? Kwa nini usinyooshe barabara sasa? Umri umefikia pale ukasema sasa kuanzia sasa hivi naweka msimamo wa kufanya mambo ya kheri, najirekebisha, napunguza makosa yangu, nakithirisha taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutupa msimamo katika dini yetu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutupa nguvu ya kujitathmini. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutupa hidaya katika maisha yetu, tuweze kufahamu madhaifu tulionayo, tuepukane nayo na atuongoze katika njia iliyonyoka. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie kikao hichi kiwe ni kikao cha kheri, na haya ambayo tumeyazungumza ayaingize katika matendo yetu ya kila siku. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.